Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini leo Jumapili ya Aprili 2, 2017. Na kama ilivyo ada kwa siku za Jumapili, tuna magazeti mawili, la Mwananchi pamoja na The Citizen. Na kutupa uchambuzi wa gazeti la Mwananchi tunaye mhariri mwandamizi ndugu Nuru Shija. Karibu sana ndugu Shija.
Asante sana, nashukuru.
Hebu waambie wasomaji wa Mwananchi watarajie nini katika gazeti lao leo?
Kama kawaida yetu, gazeti la Mwananchi toleo la leo Jumapili linakuwa na makala za uchambuzi pamoja na stori ambazo zimeandikwa kwa kirefu na za kipekee. Leo gazeti kuna stori kubwa ya kuhusiana na Chama cha Mapinduzi kilifanya mabadiliko ya makatibu wake wa wilaya na mikoa, kuunda jeshi lake kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2020. Ili kuweza kupata habari hiyo kwa undani, tuna ndugu msomaji, nunua gazeti lako la Mwananchi toleo la leo. Vilevile habari ya pili tunayo kuhusiana na mgogoro wa chama cha CUF. Maalim Seif alikuwa na ziara yake huko Unguja, kwa hiyo kuna mambo mengi yameelezea kuhusiana na Lipumba. Kwa hiyo ndugu msomaji, soma gazeti la Mwananchi toleo la leo ili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi.
Na gazeti la Mwananchi ni maarufu sana kwa majarida mazuri kwa wasomaji wake. Sijui leo kuna nini kwenye majarida?
Asante sana. Leo kwenye jarida la Johari kuna habari kemkem kuhusiana na urembo, kuhusiana na mapishi na kuhusiana na masuala ya vijana, hasa uhusiano.
Na kwa upande wa michezo, msomaji wa Mwananchi atarajie kitu gani hasa?
Katika michezo leo tuna habari za uchambuzi kuhusiana na mechi iliyochezwa jana kati ya Yanga na Azam, ambapo Yanga anaongoza ligi kwa sasa. Lakini leo hii hii kuna mechi kati ya Simba na Kagera. Sasa hatujui, lakini inawezekana Simba akachukua uongozi wa ligi kama atashinda mechi ya leo.
Na hivi sasa nakutana na mwandishi mwandamizi wa The Citizen Bwana Deogratias Kamagi. Karibu sana kwenye meza ya MCL Magazeti leo.
Asante sana.
Hebu waelezee wasomaji wa The Citizen watarajie nini kwenye gazeti lao leo?
Kwenye gazeti letu la The Citizen leo Jumapili, tunaangazia habari kuhusiana na sekta ya madini. Na jana Mheshimiwa Rais ameapisha timu yake ya wataalamu waliokuwa wameteua kwa ajili ya kuchunguza sakata la madini, na leo tunaangazia namna jinsi ambavyo changamoto zinazojitokeza kwa sekta ya madini zinaweza zikatatuliwa. Na habari yetu ya pili itapatikana kwenye jarida la Sound Living, ambapo tutaangazia namna ambavyo vibanda vinavyoonyesha video mtaani vinaweza vikaathiri watoto. Kupata habari kwa undani zaidi, nunua nakala yako ya The Citizen Jumapili ya leo.
Na unapofunua katika ukurasa wa nyuma wa The Citizen kule mahususi kuna habari za michezo. Nini kipo huko leo?
Msomaji leo ategemee kukutana na uchambuzi yakinifu kuhusiana na mchezo ambao mchezo wa ligi kuu uliochezwa siku ya jana kati ya Yanga na Azam, ambapo Yanga ilishinda goli 1-0, lakini kuna mechi nyingine nyingi ambazo zimechezwa kimataifa na kitaifa. Kupata uchambuzi na habari zaidi, nunua nakala yako siku ya leo.
Ni matarajio yetu mtazamaji umenufaika sana na uchambuzi huu uliotolewa na uhariri kwa kuhusiana na magazeti haya mawili kwa siku ya leo. Ili kupata kwa undani haya yote yaliyojadiliwa na mengine mengi zaidi, tafadhali usikose kupata nakala yako ya Mwananchi na The Citizen ambayo yapo vibandani hivi sasa. Na pia kujua habari ambazo magazeti haya mawili yatakuwa yanazifuatilia kwa siku ya leo, endelea kufuatilia tovuti zake kwani zitakuwa zikikujuza jinsi habari hizo zinavyotokea. Mimi naitwa Peter Nyanje wa MCL Magazetini. Asanteni.